Ulimwengu. Nyoyo zimefura. Asali Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, angalia umma uliojaa leo Abasia. Umma huu umekuja hapa kutafuta nini? Leo mashehe wa mikoa wote wako hapa tukiongozwa na mufti wetu. Kuna nini hapa? Twende katika Sahihi Bukhari, hadithi nambari 6408, Fathul Bari mujalladi wa 11 ukurasa 208. Asalia Mtume Muhammad, hadithi ya Abi Huraira, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema inna lillahi malaikatan yatufuna fi turuqi yaltamisuna ahla dhikri. Mwenyezi Mungu ana malaika, malaika wale wanafanya nini? Watembea katika barabara, watafuta watu wenye kumtaja Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad. Hapa tumejaa malaika, wamejaa hapa ndugu zangu. Malaika wale wanakuja na sisi, wamekaa na sisi hapa, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anawauliza malaika, ma yaquluna ibadi, hawa waja wangu wamekaa Abasia wanafanya nini? Wanasema nini? Malaika wanasema yuhalilunaka, wakutaja wewe. Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah Allahu Rabbi fajalina minal akhir. Asante Muhammad. Malaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza malaika, sasa hawa waja wangu wanaomba nini? Wanataka nini? Malaika wanasema kumwambia Allah, yasalunaka aljanna, wanakuomba pepo ya Rabb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, na wanataka niwaepushe na nini? Anawaambia anataka kuepusha na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ushhidukum anni kad ghafartu lahum, ikuweni mashahidi malaika, umma wote walioko Abasia leo nimewasamehe. Hii ndio faida ya kuja kwenye vikao vya maulidi kwa kumtaja Mwenyezi Mungu na kusalia na Mtume Muhammad. Sikia raha. Mmoja katika malaika akasema, ya Rabbi fihim fulan laisa minhum innama jaa lilhaja. Ya Rabbi, kuna mmoja pale hakuja maulidini, yeye amekuja kuuza kanzu, amekuja na haja zake pale. Mwenyezi Mungu asema nini?
Wako ruba qaim fi dhilli naim. Hawa ni wazee ndio wanafanya kazi shekhe, na wazee wako leo wanayaona haya. Sheikh Abbas, Sheikh Ramadhani anayaona kule. Ushahidi Alhawi Alfatawa mujalladi wa 2 ukurasa 207. Tusalie Mtume Muhammad kwamba babako anayaona haya ndio atafaulu. Mlango ilmu lmauta bi ahwali lahyai, maiti wanajua hali zetu ndugu zangu. Mtume Muhammad anasema inna a'malakum turadu ala aqaribikum wa ashairikum, amali zote hizi maiti zetu wanaziona ndugu zangu. Kina Alhabib Said Ali Badawi wanayaona haya mambo wanayoyaweka ni mazuri, wanayaona. Fa in kanu khairan, ikiwa ni mazuri, istabsharu, wafurahi kaburini kule. Ndio haya leo. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe amani, Mwenyezi Mungu ambariki mufti wetu, ambariki rais wetu, ampe ushindi katika uchaguzi wake na mawaziri wote na wote mliokuja. Mwenyezi Mungu atupe heri, atupe furaha. Kila asiyekuwa na mke Mwenyezi Mungu ampe mke wa heri, asiyekuwa na mume Mungu ampe mume wa heri, asiyekuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya heri. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya usiku wa Ijumaa tukusanye na Bwana Mtume Muhammad, tukusanye na Bwana Mtume Muhammad katika Jannatul Firdausi maa nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.